Yes, hii ni On Air with Millard Ayo, of course. Studio leo tuko na Quick Rocka, of course. Watu wengi wanamfahamu kwa jina la Quick Rocka, lakini mimi namfahamu kwa jina la Albert Charles. Kitambo sana, of course, jamaa kutoka kipindi tuko shule na nini. Inawezekana yeye anikumbuke. Unajua ukishakuwa star unaanza kukumbuka watu ambao umeanza kushine nao enzi hizo. Anyway, so issue sana. Niko na Quick Rocka, mmoja kati ya vijana ambao wame maintain muda mrefu sana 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 kwenye game kitambo, of course, kitambo sana. Yaani ukizungumza kati ya wasanii ambao wamekuwepo na hawajapotea, basi huwezi kuacha kutaja Quick Rocka pia. Sio mkongwe, lakini ni kati ya wasanii ambao wame maintain, yani majina yao yapo, watoe ngoma wasitoe ngoma, wanazungumzwa. Inawezekana kwa sababu kuna vitu vingine nje pia huwa vinafanyika. Of course, leo tutazungumza naye mambo mengi sana, tuko nayo kutoka On Air with Millard Ayo. Inakuwaje mzee?
Mzuka sana, yeah.
Kama kawa?
Good, good.
Okay.
Yeah.
Mzee, hivi ushawahi kuambia una sauti ya kutangaza?
Yeah, kuna watu kadhaa wameniambia.
Ushajaribu au ushafikiria kwa mtangazaji siku moja?
Sijawahi kufikiria, but nimewahi kufanya kitu na kuna mtu akapenda sana, akaniambia amependa kitu nilifanya.
Okay.
Yeah. Mtu mwenyewe Gardner, by the way, so.
Okay. Of course una sauti fulani ambayo ina mamlaka, wanaita sauti ambazo zina mamlaka. Yaani once ukianza kuongea mtu anatamani kusikiliza.
Okay, asante sana.
Yeah, so inawezekana kaa ni career yako nyingine pia ukiwa nje ya mziki.
Sijaijua.
Ehe. Anyway, kuna vitu vingi ambavyo na vitu tuvizungumze kuhusiana na mziki wako. Umetoa video yako mpya ya ngoma yako Down.
Yeah. Down.
Umefanya collabo na Mimi Mars.
Mimi Mars, yeah.
Nini kimekuvutia kwa Mimi Mars? Sio, hana jina kubwa sana au sio wa muda mrefu kwenye game. Nini kimekuvutia ufanye naye ngoma mapema hivi?
Nimewahi kumsikia before alikuwa naimba. Yani kabla hata sijamchukulia ni kwamba ni msanii serious, lakini nilisikia sauti yake nikapenda, nikaona ana kitu. Then I mean Juma Jux na Vanessa tunafanya kazi pamoja muda mrefu na tuko karibu. Kwa hiyo akasema kuna ngoma yangu niko hiyo Down. Nilikuwa nisha rekodi lakini nahitaji mtu afanye, someone very different, mtu mpya.
Okay.
Juma akaniambia Mimi Mars anaweza. I didn't hesitate kwa vile nishai kumsikia. Kwa hiyo akaja studio, tuka vibe na vitu kama hivyo, tukapiga, na she was very fast.
Imerekodiwa muda mrefu inaonekana.
Yeah. Kama mwaka hivi.
Ina mwaka.
Yeah.
I say.
Yeah.
Ndio maana imesound tofauti sana. Unajua Mimi Mars wa saizi sijui ndio kama ame advance sana, ana sound kama anaendaenda kwa dada yake. Lakini leo mwanzo wa kwako akimsikia ni tofauti kabisa. Umeona, ukimsikia kwenye ngoma yake mpya yeye ya kwake ana sound kama Vanessa fulani.
Yeah.
Lakini kwenye hii ya kwako yani ni tofauti kabisa.
Anasema labda ni vibe tu tofauti na vitu kama hizo.
Oh.
Lakini anaenda sehemu, mimi namuona anakuwa kila siku na ni msanii wa kumwangalia sana.
Oh. Okay.
Yeah.
Video imetoka pia, umeachia vyote kwa pamoja. Of course ilikuwa ni jana.
Yeah. Yeah.
Video ameifanya Hanscana.
Yeah, kafanya msanii.
Imecost kiasi gani hiyo video?
Oh. Milioni milioni nyingi zimetoka.
Milioni nyingi.
Yeah.
Au sio?
Sipendagi kuweka figures hivyo, watu wengine wanasema wazee wa kuongeza, wazee wa kupunguza, lakini ukiona tu unajua somebody spent money there.
Okay. Okay. Hivi nani anawalipa models wanaokuwa kwenye video? Ni wewe au gharama ambayo unakuwa labda director amekwambia video yako itacost kiasi hiki, kwa zile gharama zote zingine anazifanya mwenyewe?
Inategemea makubaliano yenu kwanza. For instance, mimi nilifanya kazi na Kalisa. Kalisa ana model agency. Unamjua Kalisa yule model? Yeah.
Yeah.
Amefungua agency yake ambayo anakuwa na models ambao wanafanya videos, photoshoots na vitu kama hizo. So ni mshikaji wangu, tuka link up, then nikamcheki yeye, yeye ndo akaleta models na vitu kama hizo. So nipata kazi. Mimi napenda zile zinaitwa division, labor division, yani kila mtu anafanya kitu chake kwa umakini.
Okay.
Ansikia anafanya hivi, Kalisa afanye hivi, mwingine afanye hivi, mwingine afanye hivi, tunapata kitu kizuri.
Okay. Unafanya mziki kwa biashara au unafanya kwa sababu unaweza kufanya mziki?
Nafanya mziki kwa biashara.
Kwa biashara.
Yeah.
Okay. Mziki umebadili nini kwenye maisha yako ya kimziki ukiachana na kukupa ustar, kufanya wewe umekuwa star? Nini umebadilisha mziki kama mziki wenyewe?
Umebadilisha vitu vingi, umenikutanisha na watu wengi, imeniaminisha kwa watu wengi. Ukiachana tu na biashara mziki, vitu vingine ninavyofanya kunakuwa na trust kubwa, maana mtu anakujua, unafahamika na uko straight na vitu kama hizo. So mziki umebadili maisha, yani umenitengeneza mimi kuwa who I am today. Yeah.
Chochote nachofanya ni kimetokana na mziki.
Okay.
Yeah. Kiwe ndani ya mziki au nje ya mziki, lakini mziki ndio uliofanya.
Okay.
Yeah.
Rocka ni kati ya stars ambao wanapush ndinga kali sana mjini hapa.
Yeah.
Ni muda mrefu inawezekana pia.
Yeah.
Ni muziki au una business zingine unazifanya nje ya muziki ambazo zinafanya unapush ndinga kali kiasi hiko?
Ni muziki pamoja na biashara nyingine ambazo nafanya.
Okay.
Yeah.
Ziko story pia kwamba kwa sababu unatoka familia bora sana basi kuna slope fulani unaipata nyumbani pia.
Sidhani mimi naishi mwenyewe. Babangu alifariki, mama yangu pia. Kwa hiyo I struggle on my own. Kile kidogo niliachiwa, kile kidogo ambacho kilikuwepo na viran na vinakuwa vikubwa. So nadhani ni juhudi tu. Vitu haviwaki. Mbona nilikuwaga na starlet watu wa kusema kwamba Quick na push starlet.
Starlet kila mtu anayo. Yaani unajua tuzungumzie kila mtu anayo starlet.
Yeah, lakini
Unapozungumzia gari kali ni gari ambayo unaweza ukapitisha hata nusu saa hujaona zinapita sehemu.
ni hatua, unajua unaanza sehemu then unakuwa, lakini kile kipindi cha kukua watu wanakuwa hawaoni, wanakuja kuona kwenye mafanikio, lakini hawajui ni mishemishe gani ulizipitia, ulistruggle vipi mpaka umefika pale.
Struggle kiasi gani umepita.
Mtu anakuja anakuona tu umefika sehemu fulani, anakujaji hivyo, ah jamaa, lakini ajui ulipitia nini miaka 5 4 nyuma mpaka kufika pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hiyo cheni gharama gani umeivaa shingoni hapo? Ziko mbili eh?
Yeah, double impact.
Tupe bei. Ulinzi tutakupa wakati wa kutoka.
Amna, kawaida tu, kawaida. Nimesema mimi sipendagi kuzungumzia. Hata ukiniuliza gari yako bei gani sitakwambia. Katafute. Kaangalie bei yake ndio utajua ina thamani gani.
Haya, leo umekuja na gari gani hapo nje?
Mercedes.
Benz.
Yeah.
Okay. Sawa. Unamiliki studio Switch Records.
Yeah. Yeah.
Ni ya kwako kila kitu full.
Yeah.
Okay. Umepata bahati ya kuwa na producers wakali sana. Inawezekana pia wameshine wakiwa wametoka kwenye studio yako.
Yeah.
Baada ya kuja pale ndo walionekana.
Yeah.
Lakini hawakai muda mrefu wanaondoka. Wa kwanza alikuwa na Real, alianzia studio nyingine huko lakini akaja pale ndo akashine sana.
Yeah.
Akaondoka. Amekuja Rufa tena pia muda mfupi amegonga hits nyingi sana ambazo ni kali pia, naye ameondoka. Nini shida inasababisha watu ma producers wakali wanaondoka kwako?
Inatokea ujue unavombrand mtu na unavyotengeneza, unafanya naye biashara naye, akifika sehemu akijiona anaweza akasimama mwenyewe, ni ruhusa mtu kwenda kusimama mwenyewe. So mimi watu wanavyokuja na kuondoka, kwanza inanionyesha kwamba Switch inakuwa as in kitu ambacho nilikianzisha kinakuwa, cause watu wanavyoingia na kutoka, manake kampuni yako au taasisi yako ndio inazidi kwenda juu, ina elevate. Na wao pia wanahitaji kukua na kufanya vitu vikubwa. Kwa mfano kama Nahreel alivyotoka Switch kwenda kuanzisha The Industry, he's big now na vitu kama hizo. So ni kitu kizuri. Yeah. Wala sioni kama ni tatizo.
Okay. Sawa.
Yeah.
Uko sawa nao kabisa?
Yeah, niko sawa.
Unadhani ni sahihi kwa wasanii sasa hivi kila msanii ambaye akipata jina vizuri tu kidogo hapa na lebo, unahisi wanafahamu maana ya lebo? Yaani wanafahamu maana ya lebo, kuwa lebo una lebo mtu msanii, wanajua maana yake ni nini? Au wanafikiri ni kumiliki tu wasanii, wasanii na wasimamia mimi wako chini yangu?
Nadhani ni wave ilipita watu wa kujua maana ya label. Na watu wengi walitokea hapa katikati, huyu ana msanii wake. Ilikuwa kama kitrend fulani, lakini wengi wao hawakumaanisha. Ndio maana kipindi hicho trend hiyo inapita, mimi sikutangaza label, but nilikuwa na studio.
Okay.
Lakini nilikuwa najua ili kuwa na label inabidi niwe na 1 2 3 4 5 ili iweze kusimama na kuonekana, watu waka appreciate. So maneno inabidi kuonyesha kwa vitendo na vitu kama hizo. So I took my time. I mean Switch ipo kuanzia 2015, 14 mwishoni mpaka leo ni kama miaka 3, lakini label imekuja kuanza mwaka huu. Just imagine 3 years, then mwaka huu ndo maana yake nilikuwa natafuta kujijenga, inajijenga yenyewe inakuwa kubwa, inakuwa firm and strong.
Okay.
Then from there unaweza ukaanza ku let in artists na kufanya promotion na vitu kama hizo. So ni kitu ambacho huwa kinachukuaga muda, so kitu cha kukurupuka. So watu wengi wanaokurupuka nadhani mmeshaona kama wameshaanguka.
Okay.
Yeah.
Kwa tafsiri halisi ya lebo, maana yake kwa asilimia kubwa sana watu ambao wako ndani ya lebo yako wewe ndo, I mean lebo au mmiliki wa lebo ndo anasimamia kwenye kila kitu.
Kuanzia kwenye kurekodi pale studio au kokote utakotaka, video zao, kila kitu gharamia mwenyewe.
Yeah.
Kwako ikoje?
Ndo kitu mi nafanya.
Okay.
Yeah, kuanzia recording, videos, mionekano na vitu kama hizo.
Okay. Sasa hivi uko na OMG.
Nafanya 360. OMG. Yeah.
Ni hao tu, si ndio?
Yeah, ni hao tu watatu.
Okay. Nini ambacho kimekuvutia kwa hawa? Alafu pia ukija kuangalia pia muziki wanaofanya ni kama upo huko duniani, lakini kwa Tanzania ni kama muziki ambao tunataka kuufanya watu wengi pia wauelewe. Haikupi hofu kwamba huu muziki nitatumia nguvu kubwa sana?
Na hainipi hofu kwa vile mi nilitoka kwa aina ya mziki huo huo. Kipindi hicho Bullet inatoka, sijui My Life na vitu kama hizo, watu wakawa wanaona da, huyu jamaa ni mnyamwezi sana hizi hata nani, lakini zilienda zikasikika, watu wakapenda na mpaka leo nipo. Kwa hiyo I believe ndani ya OMG wana potential kubwa sana ambayo mimi naiona, naishuhudia studio, cause ni wadogo zangu, yani ni familia yangu, naishi nao kila siku. So naona potentiality ambayo wanayo na natamani Watanzania, wa Afrika, dunia nzima ione kitu ambacho mi naona au kitu ambacho wao wanacho.
Wako nacho.
So I believe in them na sina wasiwasi kabisa. I know they gonna make it. Lazima watakuja kuwa wakubwa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kundi lenu la Rockers
Yeah, Ruckus.
kitambo sana sana sana.
Yeah, man.
Stories zipogo tu. Tupo pamoja, fulani anasoma China, mara sio amemaliza karudi, tunamuona ona mara yuko bungeni, mara wapi sio na nini.
Yeah. Yeah.
Kundi lipo limekufa?
Kundi halipo.
Halipo.
Yeah, halipo. Yamebakia tu majina Quick Rocka, Chief Rocka, Mo Rocka, Dao Rocka. Lakini ile unity ya kufanya kazi pamoja tena haipo. Ukiangalia ndo kama I mean wengi wako nje ya mziki kwa muda mrefu, na unajua ukikaa nje ya mziki muda mrefu unakutoa wenyewe, yani unavyozidi kufanya ndo unazidi kuwa friendly na wewe na unazidi kukua. So usipoishi maisha ya mziki hata miaka 2, ukirudi it's either utaanzia pale ulipoishia au nyuma kidogo.
Okay.
Hauwezi kuja kuwa noma kama zamani, no.
Okay.
Yeah.
Lakini jamaa uko nao sawa?
Yeah, tuko sawa. Napiga story, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa.